Wakati ukisherehekea sikukuu ya Maulidi, ni vyema pia ukawa na peruzi na kutazama vitu mbalimbali, hasa habari za kimichezo. Na hii ni kona ya Mwanaspoti, ni wiki nyingine. Mimi ni Gift Macha, niko hapa studio pamoja na Tobias Sebastian, lakini tuko na mgeni leo Shaban Zuberi Ada kutoka timu ya Lipuli, lakini alikuwepo pia na kikosi cha Serengeti Boys ambacho kilikwenda kule nchini Gabon kuipa heshima Tanzania ikiwa ni mara ya kwanza katika historia. Kona Mwanaspoti wiki hii habari kubwa itakuwa ni mazungumzo mawili matatu hapa na Shaban Zuberi Ada, lakini tutatazama pia ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imesimama hadi wakati ule wa sikukuu za Christmas, ambapo tutaangalia hadi raundi ya 11 nini kimetokea. Kumbuka kwamba Simba ndio vinara ligi hiyo wakiwa na alama 23, wakifuatiwa na Azam FC ambao wao wanazidiana magoli ya kufunga na kufungwa tu, Azam nao wakiwa na alama 23. Lakini tutatazama pia kombe la Challenge ambalo linaanza kutimua vumbi weekend hii kule nchini Kenya, ambapo Tanzania ama timu ya Kilimanjaro Stars ikiwa ni Tanzania Bara ikishiriki kule nchini Kenya pamoja na timu ya taifa ya kule visiwani Zanzibar, ni Zanzibar Heroes, nao watakuwa wakishiriki. Lakini tutatazama pia mechi za kimataifa pamoja na tetesi za usajili. Kumbuka kwamba dirisha dogo la usajili linaendelea na litafungwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 12. Shaban, karibu studio za Mwananchi.
Asante sana, asante sana.
Watu wengi wamekuwa wakikutazama kwenye kikosi cha Lipuli, pengine hawaja kufahamu sana ama wanajiuliza huyu ndio mwenyewe au sie. Kwa kifupi, unazungumziaje maisha ya ligi kuu tangu umekwenda Lipuli mpaka sasa hivi?
Kuna tofauti mkubwa kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza mimi sijawahi kucheza timu ya ligi kuu yoyote.
Yeah.
Wala sijawahi kucheza timu BB, sijui Simba, Yanga, Mtibwa, sijui. Sijawahi kucheza, nilikataa toka utotoni, nilikuwa sikubali kucheza timu BB kwa sababu sikuamini kupitia timu B hizi.
Yeah.
Imekuwa kitu kigeni kwangu.
Yeah.
Japo nimetokea kwenye timu za mtaani, maana nimetokea kwenye timu ya mtaani tu academy, nikacheza mashindano kwa Coca-Cola, Airtel, alafu Pop Mungu kasaidia tu nikaja nikaingia Serengeti. Kutoka Serengeti Mungu saidia saidia kwenda kwenda ndo Lipuli wakaja kuniona siku moja tuko mazoezini. Ilikuwa kama utani tu, lakini mwisho wa siku ikawa kweli nimeingia kwenye ligi kuu.
Alikuwa na Matola mwenyewe?
Hapana, aliniona Mshindo Msola.
Ah, okay, professor.
Aliniona tena, alikuja alikuta anacheza namba 3.
Ndio.
Akasema kijana anapocheza movement zake mbona anaonekana kama anajua mpira. Hebu mleteni hapa nitamsaidia. Na ndo nilikuwa mdogo kuliko watu wote. Yaani ni mdogo sana naposema mdogo.
I see.
Yaani huwezi kuamini kwamba mtu anasema bwana nataka asajiliwe na Lipuli, unaweza ukabisha.
Yeah. Lakini labda wewe umetokea wapi? Watu wengi hawajui mpaka umeingia Serengeti.
Mimi nimetokea Barcelona. Kuna academy moja ya mtaani inaitwa Barcelona. Kocha wangu Said Keita. Yaani yeye ndo kanisaidia.
Iko da baba.
Yupo da hapa hapa.
Yeah.
Ya huko ndo nilipotokea, nikapitia Airtel mpaka nakuja kuonekana kwenye Dream Team. Tumechukua ubingwa 2015 Airtel Rising Star, tukachaguliwa Dream Team ya Airtel. Ndo hapo baadhi ya watu tukachaguliwa kuingia kwenye timu ya Serengeti Boys. Lakini tuliingia kama kwenye mchujo, kwa hiyo mnachujwa mnaangaliwa. Katika mchujo mchujo kwenda kwenda wale wa Dream Team tuliobaki tulibaki kama watu 4. Ndo tukaingizwa kwenye timu ya Serengeti Boys tukachanganywa. Hapo ilikuwa inaitwa under 15 kabla haijakamilika kwa under 17.
17. Mechi yako ya kwanza na mabingwa watetezi wa ligi. Tobias alikuwa anakutazama kutoka jukwani. Tobias alikuwa anasema kiboko ya Shishimbi.
Labda mimi niongezee hilo swali.
Amekuwepo kwenye kikosi cha Lipuli kikicheza na Yanga mechi ya kwanza, wakaja wakacheza kwenye kikosi, alikuwepo kwenye kikosi wakacheza na Azam, na pia mechi yao ya mwisho wamecheza na Simba. Mechi zote wamecheza da. Azam ina viungo bora, Simba na viungo bora, Yanga ina viungo bora. Simba na Yanga na viungo ambao majina yao yalipiki kipindi chao cha usajili. Yanga naweza nikasema Shishimbi ambao ulicheza naye pale ndani, na juzi pia kuna mechi ya mwisho nilikuwa upande ambao Haruna alikuwa anacheza upande wa kushoto na ulikuwa unacheza upande huo. Sasa kuna tofauti gani kati ya viungo Azam, Simba na Yanga, au kuna kitu gani ambacho ulikipata kutoka kwao? Na swali la mwisho kabisa, uliwezaje kucheza against na Niyonzima na Shishimbi ukacheza vizuri na ukaonekana wakati wachezaji kama wale washacheza kwenye mechi kubwa na wana status kubwa kwenye maisha ya mpira?
Mimi nafikiri ni kujitoa tu. Mimi ninapofikaga swala la kucheza mechi na timu kubwa, na nafsi yangu najiambia ndio sehemu ya kuonekana. Kwa hiyo hata kama nilikuwa naumwa kidole basi sina budi kukifunga hata bandeji, nasema nitaumwa baada ya mechi kuisha. Na nilikuwa nawaona tu kwenye TV, Niyonzima nilikuwa namuona kwenye TV na mimi alikuwa kipenzi changu. Anaenda Yanga na nimemuona siku moja anacheza nikasema bwana mshikaji kama Fabregas watu wanamuita Fabi anacheza vizuri. Lakini linapokuja swala la mimi na yeye kukutana uwanjani, mimi sitaki tena ushabiki. Kwa hiyo kichwani kwangu kwanza niliweka mind leo naenda kucheza na Niyonzima. Kwa nini nisifanye kitu ambacho timu yangu kinataka? Kwa hiyo chochote kinachotokea mimi nafanya kwa sababu ya timu. Sifanyi kwa sababu ya kumkomoa Niyonzima. Inawezekana nina uwezo wa kumpiga kitobo lakini sio kwa ajili ya timu. Nitachelewesha timu yangu ushindi.
Ilikuwa ngumu kucheza na Shishimbi kwa sababu alikuwa sijui niseme vipi, yani yupo katika hit, yani kila mtu ni Shishimbi Shishimbi Shishimbi.
Yeah.
Lakini kabla ya game kocha wangu Matola akaniita nikakaa naye
Na ndio ilikuwa mechi ya kwanza kabisa.
Ndio, ndio.
ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Maana yake nilikuwa natumia message na watu, bwana utakoma leo. Washikaji zangu wengine leo unakutana na Shishimbi, unakutana kama Soko. Wengine nasoma message siwajibu, lakini ndo alikuwa anazidi kunitia morali. Kwa hiyo ananitia ndimu, yani anafanya vile nasema ngoja nifanye kitu ili niwaonyeshe kwamba mpira uchezwe hapa, mpira unacheza mguuni. Kocha akanipanga akaniambia ipo hivi na hivi na hivi, lakini kikubwa alichoniambia, uweze kucheza mpira ukiwa mnyonge hata siku moja. Kuwa na nidhamu lakini usiwe mnyonge. Lazima uwe chizi uwanjani. Yaani hata unacheza naye mwenyewe anakuogopa yeye kweli. Huyu mwanaume nimempita lakini anakuja nyuma kwa lazima hofi. Kwa hiyo niliingia pale nikasema mimi sikujui Shishimbi afu sio Mtanzania, yani mimi uniambie chochote. Tutauana. Ndio maana unaona kokote mimi ninapofika nikapiga pasi, hajapiga pasi, mpira nao mimi nikigonga nimegonga. Akiongea ongee. Kwa hiyo ipo hivyo, yani mimi ni mtu mmoja kwanza najitoleaga yani.
Kunakuwa na maneno maneno uwanjani, wewe mchezaji wa timu nini, sijui timu ndogo, unakamia tu mechi hii.
Ndio, ndio.
Yanakuwepo kuwepo hayo uwanjani.
Maneno yapo mengi. Sasa mimi ukiniambia neno kama hilo afu wote tunacheza ligi kuu Tanzania, mimi nitachokwambia tungekuwa tunacheza unajua mpira ungecheza Manchester. Tungekuwa nje. Sasa tupo wote hapa Tanzania, tupo wapi pale Uhuru Stadium, afu ananiambia sijui mpira wewe unajua. Naonaga kawaida tu maneno mengi, mtu anakuambia mtoto mdogo hivi na hivi, maneno mengi sana. Ya yanatokea sana.
Mtazamaji, hii ni kona ya Mwanaspoti na tupo na kiungo wa timu ya Lipuli inayoshiriki ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara, Shaban Zuberi Ada. Alikuwepo pia kwenye kikosi cha Serengeti Boys ambacho kilishiriki mashindano ya Afrika kule nchini Gaboni mapema mwaka huu, na atatuelezea mambo mbalimbali kuhusu yeye, lakini pia na maisha yenyewe ya Serengeti yalivyokuwa, na binafsi yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache wa Serengeti ambao tayari wameanza kupiga hatua, akiwa amecheza mechi zote za Lipuli msimu huu, akianza katika mechi 10 na mechi moja akiingia kutokea benchi. Ada, maisha ya Serengeti, maanake mlikaa kambini muda mrefu, yalikuwaje?
Ndio. Maisha ya Serengeti maana siwezi kuelezea kwa urefu, haiwezekani. Yalikuwa naweza kusema ni maisha ya upendo sana kwa sababu tulikuwa tunapendana. Unajua mnapokuwa kundi la watu wengi afu vijana, stori za hapa na pale, yani ni upendo. Mimi nahisi upendo ndio kitu ambacho kilitufanya sisi tuendelee kufanikiwa na kujitolea. Kwa sababu kila mtu aliamini kwamba endapo tutaenda Gabon, tutafanya vizuri kwenye mechi za kwanza kwenda Gabon. Kila mtu ataisaidia familia yake. Nafikiri yani umaskini wetu ndio ulikuwa unazidi kutufanya tuendelee kujitolea. Ndio maana tulikuwa tukipoteza hakuna mtu anayefurahi. Na ilikuwa ngumu kusikia Serengeti kapoteza mechi.
Kule Kongo mechi ya kwanza hapa mlishinda 3-2. Mechi ya Kongo ile hadi dakika za lala salama zile, kama nafasi yenu ilikuwa inaonekana iko wazi, mkapoteza dakika za mwisho, ilikuwaje ile atmosphere?
Mimi nafikiri kikubwa wenzetu wanaweza kutumia advantage ya nyumbani. Yani kucheza nyumbani na ugenini wanaweza kutumia. Yani siwezi kukuficha. Ni kweli, yani hata kama ile mechi ndo angesema labda maafande wamepiga labda mabomu ya machozi ndani, mechi irudiwe, wangetufunga tena. Tulicheza mechi katika mechi ambazo tumewahi kucheza toka tumeenda India, sijui tumerudi wapi. Bwana, ile mechi tulipigwa tsunami. Ni mechi ambayo tulipata tabu.
Mwanzo mwisho walikuja tu, uwanja ulinyanyuka.
Sikumbuki kama kuna nafasi tulizitengeneza hata mbili zinafika. Walitushambulia, walitufanya kama mbwa wao. Maana yake walitushambulia mpaka tunakuja kufungwa lile goli. Yaani tumeloa, yani mtu kaloa mpaka viatu. Alafu sasa kibaya kilichotuma zaidi, tumekaza dakika zote, dakika 91 ndo tunakuja kuruhusu goli. Why? Alafu goli lenyewe sio kwamba la mfumo, ni sisi wenyewe tumechoma. Lakini kikubwa ilikuwa kwamba walikuwa wanatufunga, maana waligongesha miamba kama minne, sijui imepigwa hapa alama akafanya hivi golikipa wetu asaidi. Yaani walitushambulia sana. Ilikuwa ni riski tu, lakini vitu vingine vinaendaga na Mungu mwenyewe anasema bwana, mwanangu mmejitahidi, sema mimi nawapa hichi. Kwa Mungu alituepusha na vingi. You never know, labda tungeshinda pale tungepigwa. Maana Kongo anajulikana jinsi walivyo. Kama mwandishi wetu wa habari alizuiwa kupiga picha. Hakuna mtu yote kurekodi hata na simu. Kwa hiyo inawezekana ikawa Mungu alitulinda na vingi. Na wanyima hapa uwanjani na hapa huku kwenye meza. So
Maisha yalikuwaje hapa baada ya kutolewa ile mpaka tunakuja kupata rufa ile na kushinda?
kwanza turudi mtaani, kila mtu sasa akaanza kufikiria ndo narudi mtaani sasa. Naenda kwanza kula miogo tena na maji kitoka mazoezini, chakula sili kwa wakati kama nilivyokuwa kempu. Kwa hiyo naanza kufikiria shida sasa. Ndo nafikiria mtaani ndo vipi tena, ndo nampigia mtu simu. Bwana ikitokea ndondo kwa hata 20,000 30,000 mimi nipigie simu tu. Ili mfukoni kidogo hali isiwe mbaya. Lakini nashukuru kulikuwa kuna vidola dola kidogo. Kwa kama una akili inaweza ikakusogeza. Unaona, siku ambayo nakumbuka Rais mstaafu Jamal Malinzi alikuwa anatupa moyo, anatuambia wanangu msijali, sasa hivi nyinyi ni Ngorongoro tena sio Serengeti. Sawa ni kuhusu Serengeti lakini tunafuatilia kwa undani tu. Sema sawa hakuna shida. Lakini life kila mtu kichwani kwake kilikuwa anajua kabisa sasa hivi hapa ndio huko tena tunaelekea chini maporomokoni, ngoja tuone nini kitatokea.
Ile siku sasa ambao mnapewa taarifa rasmi kwamba Mmepata nafasi ya kurudi sasa kwamba Kongo kuna mtu alimchezesha ambaye umri wake umezidi umri na yule ndo alifunga lile goli. Mnaambiwa sasa mmepata nafasi ya kurudi na mtasonga mbele kwenye hatua ijayo, yani mtakuwa mmefuzu moja kwa moja kwenye group ya mashindano. Mlijisikiaje sasa mnapokea ile taarifa?
Yaani hakuna alokuwa naamini. Yaani kila mtu alitamani asikie sauti ya Malinzi imetumwa kwenye group, anasema wanangu tumepita. Yaani kila mtu aamini. Anasikia tu bwana anasikia hivi na hivi na hivi. Lakini ukiambiwa hivyo unaongea na simu, umeweka simu sikioni huku unashangilia mkono mwingine. Kweli? Yaani unamuuliza huku unashangilia unasema ndio penye, kwa sababu kila mtu aliamini Gaboni ndio sehemu ambayo mimi naenda kuonekana. Naenda kucheza uwanja ambao kacheza Aubameyang, sijui kacheza, yani naenda kuonekana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa aamini. Baada ya kupokea habari Malinzi, rais alituma message kwenye group. Na hisi kila mtu aliyokuwepo, na hisi alinunulia hata watu soda. Yaani kama ulikuwa na banka lako la 50,000.
Wewe ulifanyaje? Wewe ulifanyaje?
Siwezi kusema. Mimi binafsi siwezi kusema, sema nilikuwa nina furaha. Maana kama ulikuwa na banka lako la 50,000 unasema 10,000 jamani kunywa ni soda. Na hakika zinakuja huko.
Maisha ya Gaboni yalikuwaje? Mashindano yale, mashindano makubwa ya Afrika kwa vijana.
Kuna utofauti mkubwa. Yaani kwanza hoteli tu mnaofikia, yani wewe mwenyewe unahisi kabisa kweli tumekuja kwenye mashindano. Unakuja kupokewa na basi kama ndege, yani upo ndani ya basi, so basi ndege. Unaweza kukaa ndani ya basi pako ukajisahau ili so basi. Ndani, yani maisha moja ya kiprofessional sana sana. Yani wewe mwenyewe una feel kwamba hapa nacheza mpira sasa. Nakuja kupokewa airport na watu kama 20. Msafara kama wa rais, yani mbele kuna marenji ya maprado ya kama 8. Mazoezini tu mnaenda na vingola kama 20. Yani very very professional. Wenzetu wameendelea sana. Kuna kitu una feel kweli nipo nje ya Tanzania.
Tutashiriki sisi, tuna tiketi ya moja kwa moja 2019.
Inshallah.
Pengine na sisi tutawapigia watu ving'ora.
Inshallah.
Mtazamaji wa Kona ya Mwanaspoti, tuko na Shabani Zuberi Ada kutoka kule Lipuli FC ya kule mkoani Iringa. Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi kubwa sana ya kucheza msimu huu na timu yao imepanda daraja, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri, ikiwa inafanya vizuri kuliko timu zote ambazo wamepanda nazo daraja. Wanazidiwa tu kidogo na Singida United ambayo si kama imepanda daraja. Unaweza tukasema ni miongoni mwa timu kubwa kwa maana ya usajili waliofanya ni tofauti kabisa na ule ambao umefanywa na Lipuli. Tutarudi tutaendelea kuzungumza mengi na Shabani Zuberi Ada. Kwa kifupi tuangalie ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imepumzika kwa muda hadi wakati wa sikukuu za Christmas kupisha mashindano ya kombe la Challenge ambayo yataanza wikendi hii kule nchini Kenya. Lakini mbali na kusimama Tobias kwa ligi hii, tumeona kumekuwa na ushindani, tunaweza kusema ushindani mkubwa. Baada ya mechi 11 timu inayoongoza ligi na pointi 23.
Ndio.
Ni wastani wa pointi 2 kwenye kila mchezo mmoja kwa timu inayoongoza. Wastani wa ushindi, timu inayoongoza ligi kwenye mechi 11 ina sare 5.
Ndio, Simba. Ya, hii uhalisia inaonyesha kwamba ligi ya sasa hivi ina utofauti na ligi zote ambazo tushawahi kuziona.
Ikoje msimu huu?
Kama ingekuwa ligi yetu haina tofauti, sasa ungekuta labda Simba, Yanga au Azam au Lipuli wanaongoza tofauti ya pointi 6, pointi 7, ungeweza kusema kwamba Simba au hiyo timu ambayo inaongoza na kitu cha tofauti. Lakini Simba na Azam wameachana gap ya magoli. Na Simba walianza vizuri, walimfunga Ruvu Shooting goli 7, lakini Azam wanapata matokeo, wanashinda goli 1-1. Lakini ukija kiuhalisia kabisa unaiona ligi ina msisimko kwa sababu ukiangalia hata timu ambazo zilizokuwa chini zimepishana pointi 2, pointi 1, pointi 2. Unaweza kukuta mtu wa 9 akapoteza mchezo ambao unaofuata akaja kujikuta hapo kwenye nafasi ya 14, nafasi ya pili kutoka mwisho. Au mtu wa kwanza akapoteza, labda Simba amepoteza mechi yake inayofuata na Ndanda, Azam akashinda, Yanga akashinda, Simba akajikuta na nafasi ya tatu kupoteza tu mechi moja. Ina maana ukipoteza mechi mbili unaacha gap kubwa ya wenzako kwenda kusogea mbali. Kwa hiyo kiuhalisia inaonyesha kwamba ligi msimu huu imekuwa na msisimko wa aina yake, hata ukiangalia kuna ufungaji, pia kuna msisimko.
Pause, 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 pause kidogo. Hii kadi yenyewe ya.
Uhalisia inaonyesha kwamba ligi ya sasa hivi ina utofauti na ligi zote ambazo tushawahi kuziona. Kama ingekuwa ligi yetu haina tofauti, sasa ungekuta labda Simba, Yanga au Azam au Lipuli wanaongoza tofauti ya pointi 6, pointi 7, ungeweza kusema kwamba Simba au hiyo timu ambayo inaongoza na kitu cha tofauti. Lakini Simba na Azam wameachana gap ya magoli. Na Simba walianza vizuri, walimfunga Ruvu Shooting goli 7, lakini Azam wanapata matokeo, wanashinda goli 1-1. Lakini ukija kiuhalisia kabisa unaiona ligi ina msisimko kwa sababu ukiangalia hata timu ambazo zilizokuwa chini zimepishana pointi 2, pointi 1, pointi 2. Unaweza kukuta mtu wa 9 akapoteza mchezo ambao unaofuata akaja kujikuta hapo kwenye nafasi ya 14, nafasi ya pili kutoka mwisho. Au mtu wa kwanza akapoteza, labda Simba amepoteza mechi yake inayofuata na Ndanda, Azam akashinda, Yanga akashinda, Simba akajikuta na nafasi ya tatu. Ukiangalia kikosi cha Azam mwanzoni kabisa wa msimu imefanya mabadiliko, na ukiangalia mabadiliko ilimuondoa mtu kama striker wake tegemezi John Raphael Bocco, mfungaji bora muda wote wa kikosi cha Azam tangu ikiwa ligi daraja ya kwanza mpaka inapanda Premier. Wameondokewa tena na striker wao Yaya Mohamed ambaye alifanya kitu kimoja kinaitwa mutual agreement baina pande zote mbili. Kwa hiyo Azam inakwenda bila kuwa na striker ambaye alikuwa anachimbuka kabisa kiuhalisia kufunga. Kama mtu Yaya zaidi amepandishwa kutoka timu B. Ukimwangalia mtu kama Mbaraka kweli msimu uliopita alifunga magoli 12 lakini alikuwa Kagera. Waziri Junior kashindwa kuclick. Kwa sasa hivi anajaribu kufanya replacement kama ya kumlazimisha Mbaraka kuweza kupata kile kitu ambacho
Wamemleta na Mgana Bernard Azam.
huyo ndo nakuja kumzungumzia sasa baada sasa hivi. Baada sasa kuwa na wale mastrika ambao wameingia mwanzo wa msimu kushindwa kuclick kama vile walivyotegemea. Wala Mbaraka mpaka sasa hivi kashafunga magoli 3. Ni kitu kizuri pia, ameonyesha taswira nzuri. Wakaamua kuongeza nguvu kwa mtu ambaye yuko matured kama alivyokuwa walivyotegemea kutoka kwa Yaya au kwa John Bocco. Yaani ni mtu ambaye yuko tayari katika nafasi tatu atafunga mbili au atafunga moja. Lakini ukija kwa mtu kama Zaidi anaweza katika nafasi tatu akakosa zote. Ukija kwa mtu kama Mbaraka katika nafasi tatu pia anaweza akafunga, lakini unapata striker ambaye yuko matured kama wenyewe umethibitia striker ambaye umemleta sasa hivi kwamba ni mtu ambaye amecheza muda mrefu na yuko vizuri kwenye kufunga. Wanataka target hiyo ambayo ulisema wewe kuweza kupata walau ushindi wa magoli mawili na kuendelea. Lakini so far kikosi cha Azam kipo vizuri. Ukiangalia rekodi zao za mchezaji mmoja mmoja, wana mtu kama Himid Mao amepata nafasi Bidvest, goalkeeper wao akacheza mechi 8 bila kuruhusu goli, amekuja kuruhusu hapa mechi ya juzi. Kwa unaona kabisa wana kitu fulani cha tofauti kwenye kikosi chao licha ya kuondokewa na wachezaji wao wengi walikuwa tegemezi.
Na mtazamaji amezungumzia Tobias kwa kifupi hapo kwamba nahodha wa Azam Himid Mao Mkami, mtoto wa nyota wa zamani wa Taifa Stars Mao Mkami. Yeye amepata nafasi ya kwenda kujiunga na klabu ya Bidvest Wits ya kule Afrika ya Kusini, na alishafanya majaribio mapema mwezi wa 7 mwaka huu. Sasa hivi amekwenda kukamilisha taratibu za uhamisho, na taarifa ambazo tunazo ni kwamba Azam na Bidvest tayari wameshakubaliana kila kitu, ni Himid Mao pekee kumalizia maslahi yake binafsi ili aweze kusaini kandarasi ya kuitumikia timu hiyo ya huko Afrika ya Kusini, na ataungana na Abdi Banda ambaye anacheza Baroka FC inayoongoza ligi kuu ya nchini huko PSL. Na habari hii inatuweka pia kwenye habari za tetesi za usajili kwa timu za ligi kuu ya soka ya Vodacom, tukiona klabu ya Simba tayari imemleta nchini striker wa Zesco FC ya kule nchini Zambia, Jonas Kuwaka, ambaye atafanya majaribio ya muda mfupi, lakini kwa upande wa Yanga imepanga kuwaleta mastriker watatu hapa nchini ambaye ni Badara Kela kutoka kule nchini Sierra Leone, Bensua da Silva kutoka kule nchini Guinea, lakini pia atakuja Adam Ziriku kutoka Nkanga Rangers ya kule nchini Zambia, lakini huyu ni raia wa Ghana. Kwa kifupi Tobias.
Ukiangalia kule katika timu zetu tatu za juu zina uhaba wa striker. Ukiangalia Azam wameleta striker, Simba wameleta striker, Azam Yanga wameleta mastreka, lakini unaonesha kwamba wameshindwa kuclick kile kitu ambacho wanakipata. Ukija kwa Azam tumeelezea tatizo lao, tumeelezea. Ukija kwa Simba, Simba wanachofanya, wanachotaka kuongeza striker huku ni injury. John Bocco ni 50-50. Unakuwa naye mechi mbili, unaweza kumkosa kwenye mechi moja ambayo ndio muhimu. Kwa anamtafuta striker ambaye yuko mature ambaye anaweza akapatia kile kitu ambacho muda wote katika nafasi tatu anafunga zote tatu au anafunga mbili. Na pia Simba na michuano mingi msimu kuliko misimu mitatu au mbili nyuma ambayo iliyopita. Ina kombe la shirikisho ambao mwezi wa Suni tu hapo mwezi wa pili naenda kuanza. Kwa lazima awe na mchezaji au mchezaji ambaye yuko tayari muda wote anaweza kupa matokeo. Ukija kwenye kikosi cha Yanga wanaonekana kwamba kukosekana kwa mastrika hao wawili Donald Ngoma na Amis Tambwe wanalazimika kumtafuta striker alikuwa kweli namba 9. Ukiangalia mtu kama Obrey Chirwa ambaye anacheza position kama mfungaji wa mwisho, anacheza kama center forward namba 9. Kiuhalisia Obrey Chirwa sio striker, anaweza akacheza namba 10 au akacheza winga ya kushoto au kulia. Ukija kwa Ibrahim Ajibu ambaye anacheza namba 10, sawa Ibrahim anaweza akacheza lakini hawezi kukupa kile kitu kusema katika nafasi tatu Ibra zote anaweza akafunga. Kwa hiyo analazimika kumtafuta striker kama Amis Tambwe. Kichwa anafunga, mguu anafunga. Kwa hiyo ndo maana Yanga akaamua kujitia sokoni kutafuta mastrika watatu, yule ambaye anaweza kukliki kwa kile kitu ambacho wanahitaji, yani zaidi ya Chirwa na Ajibu. Asafute striker ambaye anaweza kutoa kitu ambacho anachotoa Ajibu na Chirwa. Watafute striker ambaye anaweza kutoa zaidi ya Chirwa na Ajibu, itakuwa vizuri. Lakini kiujumla ukiangalia bado katika timu zetu tatu za juu ambazo zinasikika sana, inaonekana kwamba safu zao za ushambuliaji hazipo vizuri kwa matatizo mbalimbali.
Ada, wewe uhame kwenye dirisha hili?
Vingine vinakuwa siri ya kampuni. Huwezi tu kusema huko baraka, vingine vinakuwa siri ya kampuni, lakini
Au kwa sababu Lipuli wanakupa nafasi kidogo?
hapana, mimi nataka kucheza.
Yeah.
So tulipula nipa nafasi. Hata Njombe mji wangekuja na hela wangesema bwana nataka uje kucheza. Hela yao nzuri, nacheza fresh. Mimi nataka nicheze nipate uzoefu. Sio tu kuhusu hela, mimi bado mdogo, nikienda kukaa nje nisipocheza sijengi kitu nabomoa.
Kwa hapo hapo nikuongezee kidogo. Ramadhani Kabwili tunamwona yupo Yanga apate nafasi ya kucheza. Na kuna taarifa tumezisikia Yohana Nkomola naye amejiunga na Yanga. Unafikiri kwamba hicho kitu ambacho sema yeye kwa kuwa bado mdogo unataka nafasi ya kucheza, je, wale wenzako ambao walikuwa wanakuwa na kikosi cha Serengeti Boys wapo kwenye timu kubwa wapate nafasi ya kucheza, kuna tofauti gani kati yako wewe na wale wenzako ambao wapo katika timu kama Nickson Kibabage pia ambao wapate nafasi za kucheza?
Mimi nafikiri fanya maamuzi sahihi kabla ya kutumikia unachotaka kukifanya.
Na mtazamaji, na hii tunaelekea katika mashindano haya ya kombe la Challenge kule nchini Kenya. Kilimanjaro Stars itafungua weekend hii ikicheza na timu ya taifa ya Libya, na hii ni timu walikwa katika mashindano hayo. Hii itakuwa ni siku ya Jumapili, lakini Rwanda wao watacheza na Kenya na Zanzibar ama Zanzibar Heroes wakifahamika hivyo maarufu watacheza na Rwanda siku ya tarehe 4 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne. Burundi watacheza na Ethiopia siku ya tarehe 4 ambayo ni Jumatatu, lakini Uganda wao walikuwa wacheze na Zimbabwe siku ya Jumatatu, lakini Zimbabwe wamejitoa kwenye mashindano haya. Hivyo CECAFA watafanya mabadiliko kidogo kuona ni namna gani kundi hili la Uganda ambaye ni bingwa mtetezi linaweza kuchezwa kwa mechi zake. Sasa mtazamaji, twende katika anga ya kimataifa ambapo michezo mbalimbali itachezwa weekend hii, hasa katika ligi kuu ya soka kule nchini England. Na mchezo mkubwa weekend hii ni Arsenal, hawa wazee wa Europa League msimu wakiwa wameikosa mashindano ya UEFA League wakiwa wanaitafuta nafasi ya kuingia kwenye nne bora. Watacheza na Manchester United, mabingwa zamani wa EPL lakini pia ni mabingwa wa kihistoria wa EPL. Ni mchezo ambao ni kama una uhasama fulani hivi. Arsenal star wao Alexandre Lacazette atakosekana kwenye mchezo huu, lakini wenyewe wanasema watamtazama Olivier Giroud pamoja na Ozil ambaye yeye yupo moto msimu huu. Usisahau Alexis Sanchez.
Arsenal dhidi ya Manchester United ni mchezo au ni mtanange ambao unavutia kwa kiasi kikubwa, na naweza nikasema ni moja ya mechi kubwa sana katika ligi kuu ya Uingereza. Licha ya kwamba katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu baada ya dabi ya Manchester United na Manchester City kuwa dabi kubwa zaidi na inayosubiriwa kwa hamu. Lakini pia hatuwezi tukasahau mechi ya kihistoria kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United. Ni mchezo unaokutanisha Jose Mourinho na Arsene Wenger, huku katika michezo 18 Arsene Wenger akibahatisha michezo miwili tu, na michezo miwili ambayo Arsene Wenger ameweza kushinda ni walipokutana kwa mara 4 ya mwisho. Katika michezo minne ya mwisho ndo Arsene Wenger ameweza kupata ushindi katika michezo hiyo miwili. Lakini katika mchezo huu naweza nikaangalia katika taswira za aina tofauti tofauti. Najaribu kuiangalia kwa Jose Mourinho ambaye tulikuwa tunamfahamu, na pia najaribu kuiangalia kwa Arsene Wenger ambaye kila siku amekuwa akitupiwa lawama kwamba afukuzwe ama aondoke. Katika mchezo huu tukijaribu kuangalia katika mechi 11 za mwisho za Jose Mourinho, ameweza kuamini mechi 11 za Big Six, I mean Tottenham, Man City, Arsenal na kadhalika. Ameweza kupata goli moja tu katika michezo hiyo 11 ya ugenini. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba Jose Mourinho akiendaga ugenini huwa mara nyingi anajiangalia zaidi kujilinda kuliko kushambulia. Unaweza ukajaribu kutengeneza taswira katika mwaka 2004 mpaka 2004 2005, katika michezo 11 ambayo Jose Mourinho alicheza na timu kubwa aliweza kufunga magoli 11. 2014 15 katika michezo 11 ya Big Six aliweza kufunga magoli 6. Unaweza kuona namna ambayo range ya magoli inazidi kupungua. 2004 mpaka 2015 ni karibia miaka 10, na hapo katikati Jose Mourinho ameweza kupoteza magoli 5 katika magoli 11 aliweza kufunga mwaka 2004. Na kutoka 2014 mpaka sasa 2017 amepunguza zaidi ya magoli 5, maana ameweza kushinda goli moja kati ya magoli 6 ambayo alishinda katika mchezo wake, michezo ile ya ligi ya mwisho. Katika kipindi hiki naweza nikamtazama Jose Mourinho kama kocha ambaye anazidi naweza nikasema ni gari ambalo limeisha mafuta kwenye mserereko, kwamba linaweza likawa linaendelea kukimbia, mnaona kwamba gari linaenda lakini mafuta yamekwisha kukata. Sasa hatujui litaishia sheli ama litaishia kwenye tambarare au kwenye mlima na akashindwa kuendelea. Kwa nini? Unaweza ukajaribu kuangalia kwa namna Manchester United inavyozidi kuteseka, kwamba ubora wa timu ni kuweza kupambana na timu nyingine kubwa. Sasa kama Jose Mourinho anashindwa kupambana na timu kubwa, anaishia kwenda kudefend, anapata goli moja peke yake. Na mbaya zaidi katika michezo hiyo 11 hajashinda mchezo wowote ugenini. Unaweza kuona kwa namna gani timu anaweza kitengeneza katika saikolojia ya kwamba ugenini ni pagumu zaidi kuliko nyumbani. Kwa katika mchezo huu naweza nikatoa karata yangu kwa Wenger, ingawa sasa kwa bahati mbaya Wenger ana rekodi mbovu tokea mwaka 1991 hajawahi kushinda michezo mitatu mfululizo akiwa nyumbani dhidi ya Manchester United. Kwa hiyo kama Jose Mourinho anaweza akachezea historia ambayo Man United wanayo kwa upande wa Arsenal pale Fly Emirates, basi anaweza kapata matokeo chanya. Shida inakuja katika namna anavyowatengeneza wachezaji wake. Unaweza ukashangaa kwenye mchezo huu unaokuja Jose Mourinho akatengeneza kikosi ambacho kinaweza kisimpe matokeo chanya. Arsenal anaingia akiwa na wachezaji wazuri. Naweza kuzungumzia katika kipindi cha hivi karibuni tumeona Alexis Sanchez, tumeona Mesut Ozil, tumeona Lacazette wamecheza vizuri zaidi na wana perform vizuri katika michezo ya mwisho. Lakini kwa upande wa Manchester United, Mchezaji anayetegemewa zaidi Romelu Lukaku katika michezo 6 ya mwisho amefunga goli moja peke yake. Yaani ile mtiti mtiti alioanza nao katika mechi za awali, zile mechi 7 ambazo aliweza kupata magoli 7, ukilinganisha sasa hivi ni tofauti kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna kuna ubutu katika safu ya ushambuliaji wa Manchester United, hasa kwa Romelu Lukaku kama Lukaku. Lakini ukiangalia kwa upande wa Arsenal, naweza nikamzungumzia Mesut Ozil ambaye katika michezo ya mwisho dhidi ya Manchester United, katika magoli 4 ambayo Arsenal amepata dhidi ya Manchester United, Mesut Ozil ameshiriki mara 4, ameweza kutengeneza magoli 2 na kufunga magoli 2. Kwa maana yake Mesut Ozil anaingia katika mchezo huu akiwa na kujiamini kwamba anaweza akaifunga Manchester United kutokana na ubovu wa Manchester United. Kuna baadhi ya vitu ambavyo navitazama kutoka kwa Jose Mourinho. Jose Mourinho amekuwa akifanikiwa kipindi ambacho bek wa katikati namba 5 hawezi kuzidi zaidi ya pasi 40 katika mchezo mmoja. Na maanisha ukiangalia statistic kuanzia 2014 ni wachezaji wawili pekee walikuwa wanaweza kuvuka zaidi ya pasi 40 kwenye mchezo, na maanisha kwa mabeki ambao walikuwa ni Fabio Carvalho pamoja na John Terry, walikuwa wanaweza kupiga pasi 41. Kutoka 2011, kutoka 2013 kuja mbele, ambapo ni ujio wa Van Gaal katika ligi kuu ya Uingereza, kumekuwa na mabadiliko makubwa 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 mno, hasa kwa uchezaji na kwa aina ya ligi imebadilika kutoka ile ligi ambayo tulikuwa tunaona wachezaji wa mabeki wa katikati wanatumia nguvu nyingi, damu, jasho kuweza kuzuia. Siku hizi tumeona mabeki wanacheza pasi nyingi. Ukimwangalia John Stones katika touches mwisho, kufikia Oktoba 4 mwaka huu aliweza kufanya touches, ametoa pasi zaidi ya 414 na alipoteza touches 15 peke yake. Unaweza kuona kwa namna gani ligi imebadilika, kwamba beki wa katikati sio anazuia tu, pia anaweza akachezesha timu. Katika kipindi hiki mabeki wa katikati wanachezea mipira, Jose Mourinho ameshindwa kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kumekuwa na mabadiliko makubwa. Tulikuwa tunamuona Smalling yule ambaye alikuwa na pass accuracy 82, sasa hivi ameweza kufika mpaka pass accuracy 88. Sasa katika mchezo huu wa kucheza pasi nyingi kwa Mourinho imekuwa ni ngumu. Sasa lakini Mourinho amekuwa ni kocha mzuri kwenye kuzuia. Kwa hiyo anavyoenda Fly Emirates aenda na kigezo kimoja peke yake ambacho kinaweza kumsaidia kuzuia kuliko kushambulia. Kwa sababu tayari tumekwisha kuona ubutu wa Lukaku, tumeona kwa namna wachezaji wa pembeni wanavyokuwa wananyimwa nafasi ya wao kutengeneza, kufunga wao kama wao, ukimwangalia Martial na Rashford. Kwa maana yake kwa mtazamo huo unaweza kuona Mourinho atakuwa na tactic moja wapo tu ya katika mchezo huu kufanikiwa ni kucheza mchezo wa kudefend, na ameprove hilo kwa sababu katika michezo hii 13 ya mwisho ameweza kuruhusu magoli 8 peke yake, huku akiweza kufunga zaidi ya magoli 32. Arsenal amefunga magoli 28, ameruhusu magoli 16. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa Jose Mourinho ningeshambulia kwa sababu Arsenal anaonekana kuruhusu magoli mengi, magoli 16. Lakini ubora wa Arsenal unakuja kwamba wana washambuliaji ambao ni wazuri, wanaweza kukaa na mpira muda mrefu, wanaweza kupossess mpira muda mrefu na wasipoteze touches nyingi. Pasi watakazozipiga zitakuwa za uhakika, kwa sababu mpaka sasa hivi Arsenal wana asilimia 85 ya pasi zilizokamilika, huku Man United wakiwa na asilimia 83 ya pasi zilizokamilika. Kwa namna pekee naweza nikaipeleka tena mchezo huu katika draw, lakini Arsene Wenger anaweza akawa na nafasi kubwa ya kushinda mchezo huo kwa mambo mawili. Kwanza, ajitahidi kushambulia zaidi kuliko kung'ang'ania mpira. Ajitahidi kuweka washambuliaji zaidi kuliko kujaza viungo wengi. Na pili, ajitahidi kuweka mabeki ambao wana uhakika wa kucheza zile possession. Mfumo wa mabeki watatu unaweza ukamwathiri zaidi endapo Man United watakuja na mfumo wa washambuliaji watatu. Kama Zlatan Ibrahimovic ataanza, kama Lukaku ataanza, kama Martial ataanza, maana yake defense ya Arsenal inaweza ikazidiwa, na mbaya zaidi Zlatan Ibrahimovic anaweza kucheza mipira ya juu, na kwa defense, kwa midfield ya Manchester United kwa Matic na Pogba ni midfield nzuri na inaweza ikawazidi Granit Xhaka na Ramsey. Kwa Man United kikosi chao ni kizuri, wanaweza kupata matokeo, ila tu mfumo wa Mourinho unaweza ukaharibu kila kitu. Maana yake tukubaliane na hili kwamba gari la Mourinho liko kwenye kasi, lakini hatujui kama mafuta yameisha ama hayajaisha.